Nilivyokujuza kwamba mfupa uliomshinda Mwananchi pamoja na Azamu, Simba wameumaliza. Niko na AGGY Simba hapa, tuambie namna ambavyo wameshughulika hii leo. Kikosi kilichoanza hakutaraji kama kikitokea haya ya hivi leo. Aggy, mambo?
No Manula, no Beno, no Inonga, no Kapombe, no Chama, no Kanuti hayupo, hayupo.
Tena. Wanne hao. Watano. Sita huyo.
Ah!
No problem.
Oa, oa.
No problem.
Oa, nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati juzi tunacheza Chamazi, wakasema Kisu kasema hivi kupitia nyie Ayoma, Kisu kasema hivi atakuja kutufanya cha kutufanya hapa. Nikamwambiaje? Mimi nasubiria Jumatatu nitakuja nikaposti ile clip yake na ninayo nimedownload kutoka kwenu. Ninayo nimedownload. Nitakuja kumwambia hivi, sisi ni Simba. Kimecheza kikosi cha tatu, tumekuja kumpiga yeye goli 2.
Yaani sio cha pili.
Tunaye Baleke ana magoli 8 sasa hivi. Sasa hivi ana magoli 8 Baleke, na kaja dirisha dogo. Haya magoli 8 ni ya ligi kuu tu. Umeelewa? Ligi kuu tu. Huyo ni Baleke. Leo kapiga magoli 2 pale. Umeelewa?
Maana kwenye mechi mbili za mfululizo magoli 5.
Na wao wakimkosa tu mchezaji wao mmoja Mayele, timu imekufa.
Ah, wale wananchi sasa.
Umeelewa?
Wale wananchi sasa.
Wamefungwa hapa wao Azam, tunawaambia hivi, sisi ni Simba. Tunakutana tarehe 16.
We, shughuli imehamia kwao.
Jumamosi.
Tarehe 10 kikosi ngapi?
Cha tatu.
Kapama amecheza mechi ngapi tangu aje Simba?
Sikumbuki.
Kimecheza kikosi gani leo? Kimetokea nini hapa?
Hatari.
Wao wamechezesha full mkoko wakafungwa hapa. Sasa hii ni Simba, waambieni hivi, Simba imetoka Champions League. Simba inashiriki Super Cup, ni kati ya timu 8 barani Afrika. Timu bora inashiriki Super Cup. Wao waendelee tu kuimba, huyu waimbe. Na sisi tunawaambia hivi, ubingwa tunautaka. Moka sema mimi nasema hivi, ubingwa tunautaka.
Ubingwa mnautaka?
Kesho anacheza pale na Kagera.
Kagera.
Na anasema kesho anakaa. Alafu sisi tarehe 16 tunamfunga.
Hebu rudia.
Kesho Yanga anakaa.
Anapoteza pointi 3.
Chamazi anapoteza.
Anapoteza pointi 3.
Umeelewa? Tarehe 16 sisi tunachukua.
Anapoteza pointi 6 mfululizo.
Ndio maana yake.
Nye wale.
Ndio maana yake.
Utaniambia kwamba ubingwa ni mwepesi sana na uko wazi. Waendelee kuwaimba.
Yaani licha tumebakia mechi 4 lakini ubingwa kwa.
Hii ni Simba. Hii ni Simba.
Baba,
Wanasema hivi Highland Estate hatoki mtu. Hatoki mtu.
Kilichotokea.
Wamekufa wao na Waarabu wao, wanakaa pale juu.
Walikuwa gorofani pale wanaangalia.
Wamekaa gorofani wanaangalia mpira, wamekufa na Waarabu wao.
Tuwape salamu gani hapa?
Sisi Simba, waambia hivi, sisi salamu yetu ni hivi, tarehe 16 Baleke. Tarehe 16 kikosi kile cha kwanza kimetulia da, kimepoa, kimepumzika.
We, kinawasubiri. Kinawasubiri.
Waandae matanga, kifo kinakuja tarehe 16.
Kinawakuta tarehe 16.
Tumemaliza kazi.
Kila laheri na safari njema. Ndivyo ambavyo anamaliza hivyo AGGY Simba baada ya kile ambacho kimetokea. Dogo, mambo mzima?
Poa. Ah, mimi mzima.
Umechoka mwenyewe?
Ah, mimi sijachoka, nipo good.
Unaitwa nani?
Edward M.
Umefurahi, umeumia?
Ah, nimeumia sana.
Umeumia?
Ndio.
Hujapenda?
Ah, sijapenda.
Nini kimekuumiza? Nini kimekuumiza?
Simba kutoka hapa na ushindi.
Wow, hujatarajia.
Ah, mimi nilikuwa nataka wafungwe tu.
Eh bana, poa mwanangu, kapumzike. Kapumzike mwanangu.
Ah.
Eh bana, ndivyo ambavyo tunamaliza hivyo. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Assalamu alaikum.
Hatuwasubiri.